Kwa jina naitwa Fadhili Omary Dai. Kwenye utafutaji wa kila kiumbe kuna changamoto nyingi za kuumiza zisizokwepeka. Simba huyu katika mawindo yake ya kujitafutia riziki yake ya kila siku anapigwa pembe na mnyama wa kawaida ambaye naye alikuwa akitetea uhai wake. Simba huyu anapata jeraha lisilo na uhakika kama atarejea tena kwenye familia yake inayomsubiria arudi na dhahabu au atafia njiani kabla ya kufika nyumbani. Katika kuhakikisha tunazipa familia zetu ahueni, tumejikuta tukiweka roho zetu rehani juu kileleni kusaka ushindi, tukarudisha heshima nyumbani. Wale tulioamini huenda muda huo nao wapo kitandani na wanaume wengine wakifikishwa kileleni, wakisema wanaume wote ni mbwa, waiteni waje kuwaona mbwa wao wakiwa mawindoni kupambania kinachowapa jeuri. Wakisema wanaume wote malaya, waambieni waje kutufumania tukiwa na mpenzi wetu shughulini, na kamwe hawawezi kututenganisha naye, maana bila yeye nyumbani hatuli. Kwenye wimbi zito la majonzi ya kuwapoteza wapambanaji wenzetu, kauli yetu ya kishujaa ni kwamba shujaa kafia vitani, huku tukiwasindikiza na tensa rohoni, walale pema peponi. Shida zimetuhadaa, tumepenya katika malaika wa heri na malaika mtoa roho, na roho zetu mkononi. Moyoni tumehifadhi Bible na Qur'ani, ndio silaha yetu kubwa vitani. Sisi nyumbani tunaaga kwenda kazini, wengine wanaaga kwenda ofisini. Ni wazi hatufanani kabisa. Tunafanya kazi ya kuuza roho ili familia ipate cha kuweka tumboni. Mtuombee, maana nafsi zetu zipo matatizoni. Msifikirie tu tutarudi na nini, fikirieni pia siku tukirudi na ukilema wa kudumu juu ya machela, shida zimetugharimu. Tupo tayari kufa tukipambania familia zetu. Bahati mbaya tunaishi na viumbe wa binafsi wasiojali shida zetu. Wakitoka kwenye mapambano yao ya haki sawa, wanadai kodi ya meza wakiamini ni jukumu letu. Wakija na hoja ya 50-50, waonyesheni hizi picha zetu, wakisema hatuna muda nao, waambieni tumewekeza huku muda wetu, ili wasije kutuacha kisa tumeshindwa kutimiza majukumu yetu. Tukirudi mikono mitupu, mtupokee. Bahati haikuwa upande wetu. Msitupokee kama mlipokea raha, basi shida nazo mzipokee. Tunazo simulizi ngumu tulipotoka, tukiwapa mnaweza mkadondoka. Sahauni kuhusu wenetu ambao kwa macho yetu tuliwashuhudia wakitutoka. Tunapoondoka kazini, mkishindwa kutuombea, andaeni maua na mapambio, maana si ajabu muda wowote kusikia tumewatoka, na huenda heshima yetu juu ya makaburi mkaiweka. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Fadhili Omary Dai. Usinidharau hata kama nina sifa ya kudharaulika. Usahau kulike na kucomment, kwani hautawahi kuniona tena.